Kwanza sisi tuna tofauti na timu zingine.
Ndio.
Kama sisi tumekubali tumetoka sare. Sawa, tumekubali kutoka sare kwa sababu timu tuliocheza naye, sawa?
Ndio.
Sisi tunaanza. Katika kuanza dhamira yetu ilikuwa group stage. Group stage tumefika.
Ndio.
Sawa, katika kufika group stage tunakoendelea tunajipanga timu yetu ipo vipi kupima ubavu. Na bahati nzuri nilofurahi mimi tumewekwa kundi zuri kujua kama tuna timu au hatuna timu. Sawa?
Ndio.
Ila leo mimi nimekubali sisi tuna timu ya kucheza na mtu yeyote Afrika hii.
Ndio. Ndio.
Sawa? Ila tumepata sare, ni matokeo ya mpira. Na hautosikia mwana Yanga yoyote atalalamika mechi hii.
Ndio.
Susha leo hakuna mwana Yanga yoyote atalalamika mechi hii.
Ndio.
Amwadai.
Kwa sababu gani? Mechi kila mtu kaiona. Kipindi cha kwanza kilikuwa chetu sisi, kipindi cha pili kilikuwa cha wao.
Ndio.
Sawa, na watu mpira wameuona. Nadhani katika mashindano haya leo ndio watu wameitizama burudani.
Ndio.
Katika mashindano haya tokea yaanze, naona leo ndio watu wameitizama burudani kweli.
Ndio.
Tumeangalia kipindi cha kwanza tumeona uvivu ule anaondoke.
Malengo yalikuwa ni kuondoka na pointi 3, mmepata sasa pointi 1. Hii inamaanisha nini kuelekea katika hatua ya robo fainali ikiwa mpo mwishoni mwa kundi?
Kuwa mwishoni mwa kundi sio tatizo kukosa kucheza robo finali. Sawa? Bado mechi zinaendelea. Tumecheza mechi mbili, katika mechi sita tumecheza mechi mbili. Bado mechi nne. Sawa, katika mechi nne kuna pointi 12. Sawa, katika pointi 12 tumebakisha mechi mbili ugenini.
Ndio.
Mechi mbili zipo nyumbani.
Ndio.
Tuna pointi moja, tupo chini ya kundi.
Ndio.
Sasa nakwambia na nakwambieni na ile kodi iwekeni, Yanga anaenda kucheza robo finali.
Ndio. Ndio. Yanga anaenda kucheza robo fainali.
Yanga anaenda kucheza robo finali. Lazima kuna mmoja tutampiga nje ndani.
Ndio.
Kwa mpira huu lazima kuna mmoja tutampiga nje ndani.
Ndio. Ndio.
Na nyinyi mtakuwa mashahidi Yanga anakwenda kucheza robo finali. Si bado hatujakata tamaa.
Ndio.
Mpira una matokeo matatu. Sawa, matokeo ya sare yapo moja hapo kwenye mpira.
Ndio.
Sisi tunaupongeza uongozi wetu. Sawa. Turudi tujipange tena mechi inayofuata na Medeama.
Ndio.
Sawa. Na wala sisi hatutomlalamikia mwalimu hafai, uongozi haufai, sijui wachezaji hawafai. Daima mbele, nyuma mwiko.
Ndio.
Kwenye kikosi chako leo nani alikuwa man of the match?
Kwenye kikosi changu leo man of the match kwa mimi hapa nampa Baka.
Kwa nini?
Kwa mimi nampa Baka. Sababu Baka leo mpira kautendea haki. Ndio man of the match wangu mimi.
Ndio.
Mpira kautendea haki.
Kwa hiyo sisi hatujakata tamaa, mpira ndio ulivyo, mpira tumepata pointi moja, tunaangalia mechi inayofuata.
Ndio.
Naangalia mechi inayofuata.
Mechi inayofuata. Hii mechi tayari tushatoa sare, sawa, tunapata mechi nyingine. Shehe bado pointi 12. Usiwaambie Yanga wametoka.
Ndio.
Mpira upo hivyo.
Ndio.
Na umesema kuna mtu ambaye unamuona utampiga nje ndani. Wewe unahisi wewe mtu ni nani?
Madayala sisi tunampiga nje ndani. Hii clip iweke. Haina haja ya kushinda, kwani kushinda ndio ufungwi? Kwani tufunga sisi kapigwa na Medeama? Kwa hiyo kwenye mpira usiniambie ati jana kashinda. Kwenye mpira ipo hivyo. Hebu iangalie Yanga inacheza na National. Wewe ulitegemea utakuta mpira huu? Sawa? Na ndio maana nakwambia sisi tulalamiki.
Ndio.
Ila sawa, namba 1 huko sio kwa Yanga.
Nani number 1?
Sawa, na ukasemaje kama Al Ahly namba 1 kwa watu wengine sio kwa Yanga. Na nakwambia National na Yanga matokeo ya National lazima ashangilie.
Ndio.
Kwa sababu Yanga kama unayo kumbukumbu mwaka 2014 sisi tuliwaliza Misri Cairo. Na ndio maana unaona mashabiki wa National wametoa sare wanashangilia, Yanga wanakasirika. Na ndio maana utakuja kuiona Yanga kubwa kuliko National.
Yanga kubwa kuliko?
Nakwambia Yanga kubwa kuliko National. Nakwambia Yanga kubwa kuliko National. Angalia kati ya National na Yanga nani anashangilia sare.
Nyinyi hamshangilii sare, mmeumizwa ina maana.
Sisi tumeumia sare na ndio nakwambiaje kati ya Yanga na National mkubwa Yanga. Leo hii mashabiki wa National wanashangilia sare kutoka sare na Yanga.
Ndio utakuja tofauti. Ndio maana nikwambiaje kuna utofauti kati ya Yanga na vilabu vingine vya Tanzania.
Umeona tarefali alivyokuwepo baadhi ya matukio yetu.
Ndio.
Sisi hatulalamiki refa.
Kipindi cha kwanza Young Africans mlikuwa na nafasi ya kutengeneza magoli mengi sana, mlikuwa mmepata nafasi. Unafikiri kitu gani kilikwamisha?
Yanga mpaka leo shida yetu sio kwenye striker. Tumecheza na tatizo striker, alafu na pili tumekuja kucheza na timu kubwa. Hili la kwanza tulitambue. Sawa? Kipindi sisi striker kuamua mechi hatujampata. Alafu hata pili ni maana kwambiaje? Si kipindi chetu kilopo cha kwanza au kipindi chao cha pili. Hata wao wamepoteza nafasi nyingi. Kama ulifuatilia mpira vizuri dada, hata wao walipoteza mpira nafasi nyingi. Wakapata goli moja na sisi tukaja tukapata goli moja. Na ndio maana nasemaje, sisi tumeumia ila tumlaumu mtu, ila matokeo ya mpira ndio yalivyo.
Ndio. Mchezaji kama Djigui Diarra siku hii ya leo ukiambiwa muelezee, utamuelezeaje?
Djigui Diarra, sawa, sio nimuelezee leo. Djigui Diarra ndio golikipa bora kwenye ligi ya Tanzania na ataendelea kuwa bora kwenye ligi ya Tanzania. Kwanza nampongeza El Saidi. El Saidi nampongeza mimi kuja ndani ya Yanga kututolea mpira kwenye uongo, kutuwekea kwenye mpira kwenye ukweli.
Ndio.
Hiyo point.
Kipindi cha nyuma ligi ya Tanzania tulikuwa tunadanganywa.
Asante.
Mchezaji anajua kumbe hajui.
Ndio.
Dada, leo naona Zouzou anakuja kucheza ligi ya Tanzania. Watu kama hawa zamani sisi tulikuwa tuwaoni kuja kucheza kwenye ligi ya Tanzania. Leo hii Yanga anapimana ubavu na National. Inatoka sare National anashangilia, Yanga anakasirika. Na ndio maana nakwambiaje, sisi tulaumu uongozi wa Yanga. Tunaomba big up, tunawaambia Hersi kaa chini, angalia makosa yetu yapo wapi, na mwalimu kaa na mwalimu, ongezea nafasi zilizobaki, tutafanya vizuri mbele ya safari.
Ndio.
Unahisi mpinzani wako ambao ni Simba Sport Club umempa salamu gani? Maana tuliona akikubeza kwa vazi la msuli, kwa Mwarabu avaliwi msuli, lolote naweza likakukuta.
Ukizungumza na Simba na Yanga vitu viwili tofauti shehe. Ukizungumza Simba na Yanga vitu viwili tofauti shehe. Yanga imefungwa, ulisikia kuna mtu anamlalamikia kocha au kiongozi? Leo hii hapa mpaka mnanioje nadhani mimi mtu watatu au wanne. Sawa? Umemwona kuna mtu analaumu kiongozi au mchezaji? Sawa? Na ndio maana nakwambiaje kuna utofauti kati ya Simba na Yanga, sisi tufananishe na Simba. Sisi hapa leo hakuna mtu yeyote analaumu kiongozi. Si ushaelewa?
Nusu siku kuja uwanjani.
Na wala sisi hatutosusa kuja uwanjani.
Tunakuja kama kawaida.
Nimekuambiaje? Sisi tunampongeza Saidi na tunamwambia tena Saidi, sisi tupo nyuma yake. Sio msuri, sisi hata tukiambiwa tuvae boxer tunakuja nazo.
Hata chupi baba.
Hata tuambiwe tuvae boxer sisi tutakuja nazo.
Tunakuja.
Sisi hatumsusii mtu. Yanga yetu sisi. Sawa? Sisi tumsusie kiongozi. Kiongozi kaondoka, Yanga kamwachia nani? Si mwanachama. Kwa hiyo sisi tuna akili timamu shehe. Usifananishe Yanga na timu inaongozwa na wauni. Si ushaelewa? Usifananishe Yanga na timu inaongozwa na wauni. Yanga haiongozwi na wauni. Yanga inaongozwa na watu wamesoma na wameenda shule. Na kukumbusha shehe, leo sisi tunampongeza Saidi. El Saidi anapokuja kwenye mpira wa Tanzania, watu walimbezi wakamwambia El Saidi muuni.